Kwa nilivyoanza chuo mara ya kwanza, nikaanza kujiengage na biashara and nakumbuka biashara yangu ya kwanza kuanza nikiwa chuo ilikuwa kuuza half cake.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anna Minja, ni mmojawapo katika kipindi cha Shadow of Stars. Hivi leo tuko na dada yetu Lucia ambaye pia yuko katika kipindi hichi hichi cha Shadow of Stars, ambapo yeye anakuwa anaongelea masuala ya biashara pamoja na ujasiriamali. Tumsikilize, ana lipi la kutuambia kuhusu masuala ya biashara na ujasiriamali.
Mimi kwa majina naitwa Lucia Romad Mahundi.
Naam.
Ya, nimemaliza chuo cha usimamizi wa fedha, nilikuwa kozi ya banking and finance.
Dada Lucia, wewe ni mfanyabiashara au ni mjasiriamali?
Sijafikia level ya ufanyabiashara. Sasa hivi niko katika stage ya ujasiriamali. Yeah.
Na ujasiriamali ulianza wakati gani au ulikuwa unafanya ukiwa nje ya chuo, ukiwa umeshaanza chuo? Hebu tupe historia ya ujasiriamali wako.
Okay. Ujasiriamali nilianza toka nikiwa mdogo. Mama yangu mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo tulikuwa tunafanya biashara wote. So as ninavyokuwa nikawa na mimi napenda kufanya biashara. Kwa nilivyoanza chuo mara ya kwanza, nikaanza kujiengage na biashara and nakumbuka biashara yangu ya kwanza kuanza nikiwa chuo ilikuwa kuuza half cake. Nilikuwa natembeza katika mabweni ya wanawake ya floor tano, napita kila chumba. And ujasiriamali una changamoto nyingi, kwa sababu kama wakati nauza half cake, ukiingia chumba hiki hiki, wengine wanakujibu vibaya, wengine wanakujibu kwa dharau, kwa sababu
Kuna wale wanakukopa alafu hawalipi.
yeah, it happens. Yeah. Wengine hawajui kama mimi pia ni mwanafunzi, kwa hiyo changamoto ni nyingi. Nikajaja kuuza perfume, nguo, nikajaja kuuza sabuni. Hiyo ndio biashara yangu ambayo hadi namaliza chuo nimeishia nikiwa nauza sabuni, na niliamua kufanya biashara ya sabuni ambayo inajulikana kama Gejos kutokana na kwamba hizo zingine zilikuwa zinachukua muda mwingi sana, kama mfano wa cake kwenda kutengeneza, na mimi pia nahitaji kusoma, kwa hiyo ndio hivyo.